Naam, karibu kwenye studio zetu za Deka Media, na hapa tunakwenda kuzungumza na miongoni mwa wachambuzi waandamizi kweli kweli kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani. Je, pengine unatamani kusikia ni kitu gani haswa ambacho tunakwenda kukizungumzia kwenye tasnia hii ya kimichezo na burudani? Mimi kuwa nami kuwa kutokea hapa kwenye studio zetu, na moja kwa moja naungana na mchambuzi kwenye line. Halo.
Bwana, mambo vipi?
Tafi kiongozi, heri.
Heri kabisa.
Safi bwana, ndugu yangu bwana. Sasa kaka, na kwenye studio zetu tulikuwa tunatamani kufahamu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo na burudani.
Yeah.
Kiufupi tu, usajili wa Mosi Ndoumwe, mchezaji wa Singida Black Stars anayehusishwa na klabu ya soka ya Young Africans, japo taarifa bado hazijakuwa rasmi kwenye hili. Vipi, pengine unadhani kuondoka kwa Prince Mpumelelo Dube huenda likawa ni chaguo sahihi kwa mchezaji huyo kujiunga na Young Africans?
Kwa upande wa Yanga kama watafanikiwa kumpata Mosi Ndoumwe ni utakuwa usajili ambao watakuwa wamelamba dume, naweza kusema hivyo, kwa sababu kitendo cha kuondoka Dube, tepu yake ya uchezaji Mosi Ndoumwe na Dube havipishani sana, kwa sababu ukimwangalia Mosi Ndoumwe ni mchezaji ambaye anaweza kuzunguka wide zote mbili, misi winga ya kulia na kushoto anaweza kucheza na akacheza namba 9 na namba 10,
Ndio. Ndio.
na Dube alikuwa anatumika hivyo hivyo, lakini Mosi Ndoumwe ni mchezaji ambaye anaweza kukupa namba kwa haraka sana za magoli.
Ndio.
Work rate yake kwenye assist sio mzuri sana, lakini kwenye namba, kwenye kulichungulia goli ni anakuwa hatari zaidi. Amedhihirisha kwenye mechi mbalimbali kuanzia huko alipotoka. Ni Mrundi, usishangae huyu jamaa ni Mrundi kiasili, lakini ukiangalia alipotoka na hapa alipokuja, ameingia dirisha dogo ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara.
Ndio.
Kwenye dirisha dogo kitu alichokifanya ni wonders kubwa sana.
Ndio.
Ukimchukua Mosi Ndoumwe, Allan Okello, Anicet Oura, Libasagie pamoja
Na Faisal.
na Faisal. Lakini Faisal yeye alianza ligi.
Ndio.
Nimewataja hao wachezaji ni wachezaji ambao wameingia dirisha dogo.
Yeah, ambao wamekuwa dirisha dogo. Yes.
Wameingia dirisha dogo. Unaweza ukamwongeza na Depu hapo.
Yeah, it's true.
Hao wachezaji wameingia dirisha dogo, kuna namba wamekuja kuzitengeneza na kuziseti.
Ndio. Ndio.
Lakini katika mtu ambaye amejipambanua zaidi kwenye kutengeneza hizo namba unampata Mosi Ndoumwe.
Exactly, ndio.
Wakati yeye ameamua kuja kutengeneza namba zake, hakutaka kutengenezewa jina wala pressure ya kuimbwa yeye,
Ndio.
ila aliwatengenezea pressure watu, mashabiki wa mpira, wao ndo watachagua wamuimbe yeye au wamuimbe Allan Okello au wamuimbe Libasagea au Anicet Oura.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa msimu yeye anakuja kuibuka mfungaji bora, na ndo tunaona sasa hapa kuna Simba, kuna Yanga na kuna vilabu vingine vimeanza kuhusishwa naye, lakini inaonekana ni wazi Dar es Salaam Young Africans ndio timu ambayo imefika moja kwa moja kwenye ulikuwa na
Ndio. No, nilikuwa nataka nikuulize swali. Tuendelee.
Dar es Salaam Young Africans ndio wanaonekana moja kwa moja wamefika kwenye uongozi wa Singida Black Star, kwa sababu kitendo cha kuondoka Dube ni kama kimewashtua.
Ndio. Ah, yes.
Sasa wanampata nani replacement yake kwa haraka haraka, na ukiangalia kuna mtu tayari ameshaizoea ligi kuu ya NBC kuliko kutoka nje ya,
Ndio. Yes.
maana yake moja kwa moja wanaenda kumchukua Mosi Ndoumwe kwa tepu yake, kama nilivyozungumza hapo mwanzo, kwa design ya uchezaji wake tunaweza kushuhudia Dar es Salaam Young Africans wataenda kufanya usajili ulio bora sana na wataenda kupata mchezaji ambaye Inawezekana msimu unaokuwa 26 27 tukashuhudia goli 20 plus kutoka kwenye miguu yake.
Unadhani chemistry ya namna gani ambapo anakwenda kukutana nayo? Anakuwepo Ndoumwe, lakini pia vile vile Allan Okello, bila kumsahau wapishi wengine hatari ndani ya Young Africans. Ni squad ya namna gani ambapo Young Africans inakwenda kuwa kwa msimu ujao?
Na nafikiri itakuwa ya hatari kwa sababu nafikiri na Aziz Ki urejeo wake utakuwepo pale.
Yes.
Maana yake Mosi atakuwa anasimama au anaweza akatokea wide moja. Wakati Mosi anatokea wide moja, maana yake miguu yake inaongea zaidi. Wakati huo kuna Depu kati.
Ndio.
Ni mtu ambaye anapenda kutengenezewa nafasi na ukimtengenezea kazitumia. Na Mosi anapenda kutengenezewa nafasi, maana yake ukimtengenezea anazitumia.
Ndio.
Maana yake zile winga za Yanga zote zitakuwa zinaingia kati, alafu fullback zinatanua kuleta kuufinya uwanja na kuingia kati kujaza cross. Maana yake hapo ni nini? Hapo unaenda kukuta sasa madhara makubwa sana kwa mpinzani wanaokutana naye.
Tutarajie Young Africans ya namna gani kwa msimu ujao? Kwa maana kwa msimu huu tangu dirisha kubwa la usajili walionekana ni kwamba kama wamefeli hivi baadhi ya kandarasi ambazo wamezisajili kwa msimu wa dirisha kubwa. Ukiangalia kulikuwa kuna Moussa Balla Conte, kuna Nio, kuna pamoja na kina Lassine Kouma, lakini pia vile vile kina Doumbia na wenyewe pia baada ya dirisha dogo la usajili walionekana wameondoka ndani ya kikosi cha Young Africans.
Na wachezaji ambao walisajiliwa Yanga msimu uliopita,
Msimu huu dirisha kubwa.
dirisha ndio huu tu ambao unaishia, umeshaishia.
Yes, ambao umeisha, yes.
Wachezaji waliosajiliwa na Yanga dirisha lililopita ni kama tunasema ni kama ngamia. Ngamia anatunza maji kwa muda mrefu, lakini wachezaji wale waliosajiliwa Yanga ni kama panga butu.
Hapo unamaanisha nini? Hebu liweke sawa kidogo.
Kwenye tepu za ligi walizotoka walikuwa bora sana, kwa sababu ukimchukua Moussa Balla Conte, ligi aliyotoka na timu aliyotoka yeye alikuwa anacheza panga pangu.